Habarini za asubuhi ndugu zangu wanahabari, habarini wale ambao mnatufuatilia kutokea nyumbani. Karibuni sana kwenye mkutano huu wa wanahabari ambao kaimu afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ACPA Ibrahim Ayela atazungumza nanyi kuelekea msimu wa ligi kuu ya NBC 2025 2026. Mimi naitwa Karim Boimanda, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, na jukumu langu katika mkutano wa leo ni kuwakaribisha na kufungua rasmi mkutano huu kabla sijamkaribisha kaimu CEO kwa ajili ya kufikisha ule ujumbe ambao sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunaamini kupitia nyie wanahabari basi utawafikia Watanzania, utawafikia wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC. Na niseme tu kwa kifupi ladha tamu za Ligi Kuu ya NBC zimerejea na huu ndio mwanzo wake. Moja kwa moja nimkaribishe CEO, karibu sana, zungumza na wanahabari ambao watatusaidia kufikisha ujumbe wetu kwa wadau na wapenzi wa Ligi Kuu ya NBC.
Asante sana. Habari za asubuhi wanahabari pamoja na watazamaji ambao wanatufuatilia kwa kupitia runinga zetu kwa Azam TV pamoja na vyombo vyote vya habari. Awali ya yote, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuiona siku ya leo ambayo bodi ya ligi kama wasimamizi na waendeshaji wa ligi kuu wana jambo lao katika siku ya leo na tarehe ya leo katika eneo hili la makao makuu ya NBC ambao ndio title sponsor ambao wanasimamia ligi yetu kuu. Baada ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu, napenda kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru wanahabari kwa kuchukua muda wenu kwa kuweza kuja mahali hapa kwa ajili ya kuweza kusikia nini ambacho bodi ya ligi wanakileta katika siku ya leo. Sambamba na hilo, napenda kuchukua pia nafasi hii kuwashukuru watazamaji ambao wameendelea kufuatilia matangazo haya mubashara kwa kupitia vyombo vya habari na hasa hawa ambao ni Azam TV ambao pia ndio wenye haki za matangazo katika kuendesha ligi yetu hii ya Tanzania. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kwanza kutoa pongezi na kuweza kushukuru kabla hatujaenda kwenye ile jambo letu ambalo limetuleta mahali hapa. Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru serikali yetu ya Tanzania kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitupa support kubwa katika kuweza kusimamia na kufanya ligi zetu zimeweza kuwa katika mstari wa mbele, na tunapeleka shukrani hizi kubwa kwa mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye ndio rais wetu wa nchi hii ya Tanzania. Tunapenda kuchukua nafasi pia kwa maana kuna wadau mbalimbali ndani ya serikali kwa maana ya wizara, baraza la michezo, kwa jinsi ambavyo wameweza kusapoti kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tuchukue nafasi hii kushukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF, na tukichukua nafasi hii kama bodi ya ligi kumpongeza rais wetu Wallace Karia kwa kuchaguliwa tena kuendeleza gurudumu hili la mpira hapa Tanzania kwa miaka 4, naye akiwa na mchango mkubwa sana katika kusimamia ligi yetu ya Tanzania, pamoja na msimamizi mkuu wa uendeshaji ambaye ni katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ndugu yangu na kaka yangu CPSP Wilfred Kidao. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadhamini. Wadhamini tunao ambao ni NBC ambaye ni title sponsor, tunaye mdhamini ambaye ana haki za matangazo ambaye ni Azam, na pia tunaye ambaye ana haki za redio ambaye ni TBC. Tunapenda kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru sana. Lakini pia tunapenda kushukuru kwa maana ya watazamaji na wadau ambao bila wao sisi hatuwezi kuendelea mbele na kuweza kutangaza ligi yetu. Lakini pia kwa umuhimu tunapenda kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru waandishi wa habari kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitusapoti katika kuitangaza ligi yetu hii. Lakini pia nimeanza hayo kushukuru kwa sababu tunakumbuka hivi karibuni tumekuwa katika mashindano ya CHAN, na CHAN ile ilikuwa ni wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani, na ligi yetu ni ya NBC ambayo ndio mdhamini mkubwa, na wachezaji wale wote 100% walikuwa wanatoka kwenye ligi ya Tanzania ambao mpaka sasa katika Afrika ni ligi bora ambazo zinatajwa. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii pia kuwapongeza mashujaa wetu, maana timu ya taifa kwa hatua ambao walifikia, kwa maana tumeweka historia ya kufikia hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza.
Lakini pia kumaliza katika kundi tukiwa washindi wa kwanza bila kupoteza mchezo hata mmoja. Kipekee naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru technical bench wakiongozwa pamoja na kocha mkuu Hemed Morocco pamoja na